Mambo safi, uko vizuri?
Poa, vipi?
Naona furaha sana.
Vizuri kabisa. Timu yetu inafanya vizuri. Sasa hivi timu yenye furaha Tanzania ni Wananchi Yanga.
Azizi Ki leo kafungua akaunti ya magoli. Wana Yanga kila unayemuona kwambia Azizi Ki, Azizi Ki. Wewe vipi?
Yaani mimi nikisema labda nitakuwa narudia tu kusema kwa mara ya pili. Nilishasema Azizi Ki, yaani ni mchezaji mzuri sana kwa ligi ya Tanzania. Yaani kwa kufupisha tu ni katika yani nafasi yake anayocheza yeye namba 10, sidhani kama kuna namba 10 kama yeye. Yaani haijalishi anafunga, afungi. Unamwangalia hata anapokuwa uwanjani, anavyopokea pasi, anavyotoa. Hata goli lake la leo nadhani umeliona, goli la kukevu, ana papala. Mara ya mwisho hilo goli tuliliona kwa Cuadrado sijui kwenye Euro huko. Limekuja kufungwa leo na Azizi Ki hapa uwanjani. Kwa ni mchezaji mzuri, waliokuwa wanambeza sijui afunge. Sio lazima mtu afunge. Mbona Thiago Alcantara Bayern wamewahi kumaliza na magoli 100, yeye alikuwa amefunga, lakini balaa lake uwanjani kila mtu alikuwa analiona. Ndo Azizi Ki, sio lazima afunge. Yaani yule awe na mpira unamuona position zake, mitembeo yake, hana papala, ametulia, ana relax.
Ni kwa namna gani unaendelea kufurahishwa na uwezo wa wachezaji uwanjani wa Yanga?
Yaani waendelee tu kujituma, wafanye vizuri, wasilizike, maana sasa hivi yani ukiangalia ligi kuu timu nzuri ziko vizuri. Yaani pamoja sisi tunashinda 3, lakini sio kama msimu uliopita. Msimu huu timu nzuri sana nyingi karibia zote. Kwa hiyo wachezaji wajitume, yani wasilizike kwamba wameshinda nini. Hapana.
Tumezungumzia goli la Azizi Ki peke yake. Yamefungwa magoli matatu. Sawa, nakuja kwako Mama Hadija. Yamefungwa magoli matatu. Tumezungumzia tu la Azizi Ki. Alianza Juma Shabani, Fiston Kalala Mayele, akamaliza Azizi Ki. Lipi lilikuwa goli bora sana kwako?
Kwa kweli goli bora ni la Azizi Ki. Yaani kevu, yani hata tungekuwa tunashindanisha magoli bora ya wiki, hata ya ligi nzima waliocheza watu timu zote, usikute lake litabaki kuwa bora. Sababu yani goli la kukevu sio kila mchezaji ana uwezo kufunga kwa kukevu. Tunaonaga kwa kina Messi hayo magoli. Tunaonaga kwa kina Alcantara, kwa kina Cuadrado wana kevu. Sio wachezaji wote wanaweza kukevu. Ni mchezaji ambaye ana papala tu ndo anaweza hizo shughuli.
Bwana leo hiyo Azizi Ki huyo.
Azizi Ki kaishaanza kufungua milango, atawafungua wengi tu.
Na atapiga nyingi sana.
Nyingi sana.
Namna hii tunaanza kuziona sasa mbio za ubingwa tena taratibu.
Kwa sababu kama leo nadhani tumepanda nafasi bora, japokuwa mechi hizi tumedraw, lakini naona tunaweza kwenda vizuri kama timu.
Alama 10 mnakaa kileleni kwenye msimamo pale.
Na hatushuki tena, watuletee makoti. Watuletee makoti, hatushuki. Kileleni moja kwa moja mpaka ligi itaisha. Waliokuwa hapo kileleni wakasahau ku screenshot ndio ishakula kwao. Yaani msimamo haubadiliki. Yanga ni kileleni hadi ubingwa.
Kwa hiyo wanatakiwa screenshot ile kwa muda au?
Sisi yani ndio tayari tushaka, tumewacha kama hawaja screenshot wakati wapo kileleni, shauri zao. Sisi ndo hatutoki, ndo ligi ishaanza.
Na nikikwambia nyota ya mchezo leo,
Nyota ya mchezo leo naweza nikampa Mayele. Amejituma yeye, amejituma. Unaona alikuwa anatafuta goli kipindi cha kwanza kile dakika za mwanzo mwanzo, timu ilikuwa kama vile bado haijachangamka. Unamuona Mayele anatanua uwanja, wachezaji wenzake wakijibana mawinga, unaona anawasaidia mawinga kutanua uwanja, anaenda kwenye nafasi position. Naweza nikampa.
wana Yanga wengi sasa hivi ukitaka wachokoze, utake ugomvi nao, waambie bwana Mayele anauzwa huko. Utasikia wewe wewe, vipi kwako wewe?
Mayele kama anauzwa basi auzwe Ulaya ili asije akashushe hadhi zake. Auzwe huko tumuone Man City. Sio eti anaenda sijui wapi.
Mtani mara kachoma ndani.
Tumuone pale mbele yake yupo na
Yaani vipi akichoma kwa mtani?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Hawana hela ya kumchukua, hawana hela. Sasa kama hadi tumemchukua Aziz Ki wakiwa wanamuona, hawezi kumchukua hata Mayele, hawana hela, hawezi.
Na huu mtetemo kwa Mayele utaendelea tu. Kila timu anakutana nayo au?
Yaani ni kutetemeka. Yaani sasa hivi kwanza ukisikia Yanga imeshinda unauliza magoli mengine alifunga nani? Maana unajua tayari Mayele alishafunga lake, mengine alifunga nani? Ndo maswali haya.
Yaani watu sasa hivi ndio wanavyosema.
Yaani kwamba Yanga imeshinda, Mayele kafunga. Hayo magoli mengine unaanza kuuliza jingine la pili alifunga nani? La tatu. Yaani unajua Mayele tayari ashaweka lake mapema.
Hivi inapotokea Mayele siku hajafunga, wewe binafsi unakuwa unajisikiaje?
Yaani nakuwa yani sijisikii vizuri maana tutakuwa hatujatetema. Ila bado yeye anabaki kuwa mchezaji bora. Kwa sababu anaweza asifunge mechi hii, mechi ijayo akakupigia goli 2. Namna hiyo.
Unaona kabisa kiatu anaweza akachukua.
Yaani sasa hivi sasa mwaka jana walio kama walishindwa kubahatisha mwaka jana ndio ishaisha. Mwaka huu kiatu kama sio cha Mayele unaweza ukampa hata ki. Huyu huyu ki. Waliosema wenyewe juu kucheza watashangaa na kichukua.
Bana bana.
Afungi ya nini watamuona. Sijui wengine wakija uwanjani leo Mayele sijui sijamuona, tunawaambia utamuona kwenye magoli. Wewe si unataka umuone, utamuona kwenye vibendera, wewe unaangalia kwenye kona.
Sasa kwa mfano ndo Yanga inatungiwa wimbo sasa hivi unaitwaje?
Yaani
Unaupa jina gani wa wimbo wa Yanga sasa hivi?
niwaze kwanza. Kwa nini tusiwatungie Simba?
Umtungie mtani? Utamtungia nyimbo gani?
Ile sifuri nini nini maana yake bado hawapati kombe lolote kwa msimu huu. Labda vikombe vya chai wakachukue, sio hivi vya ligi.
Sawa bwana, kila la heri au vipi?
Asante sana.
Jessica, mimi nataka tuzungumzie goli la Aziz Ki. Ndio kwanza amefungua akaunti yake ya magoli tangu alipofika Yanga. Watu walikuwa wanazungumza wengi kwenye mitandao ya kijamii, tunajua tena utani wa hapa na pale, yote ili mradi tu soka liendelee. Tunajua soka sio uadui, mpira ni burudani au vipi? Wewe namna ambavyo umeliona goli la Aziz Ki na unamtabiria yapi?
Aziz Ki ni mchezaji na sio mtu mbaya kwamba eti nimzungumzie. Ndio maana kuna muda uwaga anasemaga mpe muda mchezaji. Ukimpa muda mchezaji inakuwa ina heshima. Unaona? Kama ukimpa muda mchezaji leo kafanya nje ya box, kafunga goli la ngapi? La tatu. Mimi kwangu namheshimu kwa sababu ni mchezaji wangu. Mchezaji wote awe Aziz Ki awe Ambundo ni mchezaji wangu mimi, amesajiliwa na kiongozi wangu, rais wangu wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi, makamu wangu wa Yanga ambaye ni Arafat Haji, si ndio? Lazima niwaheshimu kwa sababu ni wachezaji wangu. Akikosa leo kapata, kuna mtu atamzungumzia vibaya? Hapana. Aziz Ki ni mtu mwingine. Huwezi ungamfananisha Aziz Ki na mzungu. Sawa? Mzungu kapewa kama anapewa ule mchele ule tunaitaga kwetu. Kuna mchele mmoja unaitwaga Salo 5, Chimala, Mbalali, Ubaruku. Unajua mtoto wa Mbeya lazima anijue michele.
Unajua ndo mnakotokea huko.
Mzungu wa Simba ni Salo 5.
Kwa maana gani?
Na maanisha ule mchele ukupika hata kuweka mafuta lita 10 hauwezi kuiva.
Bwana Jessica, sawa.
Asante sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.